Mwana wa Mungu aliye hai, anayeweza kuokoa na kuponya, anayeweza kubadilisha maisha ya mwanadamu, anayeweza kuondoa mzigo wa mwanadamu ambao aliubeba kwa miaka mingi.
Yes.
Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha ya kila mmoja, aliyekufa si kwa ajili ya dini, aliyekufa kwa ajili ya mwanadamu, wala si kwa ajili ya dini ya mtu fulani.
Amen.
Alikufa Yesu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Haijalishi wewe unaabudu sehemu gani, haijalishi wewe hapo uko katika sehemu gani, uwe Muislamu au uwe Mkristo, alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe dada, uwe mama, uwe binti, uwe kijana, Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili yako, na ndio maana leo amenileta mahali hapa. Bwana anataka kusema na wewe. Kuna kitu Yesu amekiweka ndani, anataka kusema na mtu mmoja aliyeko mahali hapa. Baba anataka kusema na mtu mmoja ambaye yuko tayari kubadilika, na mtu mmoja ambaye yuko tayari kugeuza maisha yake na kumrudia Mungu.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Neno la Mungu limeshaombewa.
Amen.
Tunaenda moja kwa moja kuyasikia maneno ya Mungu yaliyo hai.
Yes.
Tumeyasikia maneno mengi, lakini liko neno la Mungu iliyo hai linalogeuza maisha ya mwanadamu. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninamkaribisha Roho Mtakatifu katikati ya viwanja hivi. Bwana ukatamalaki na kutawala.
Amen.
Wako watoto wako mahali hapa Baba. Kuna wamama hapa, kuna wababa, kuna vijana, Mungu sema nao. Kuna watu ambao uko mahali hapa hujaokoka. Nataka nikwambie ya kwamba yuko Yesu ambaye anaweza kuokoa. Yuko Yesu ambaye anaweza akabadilisha maisha ya mwanadamu.
Ndio, ndio.
Yuko Yesu ambaye anabadilisha historia ya mwanadamu.
Yeah.
Yuko Yesu ambaye nimemleta mahali hapa, anabadilisha historia yako leo.
Amen.
Yesu anaenda kuyaokoa maisha yako.
Amen.
Yesu anaenda kukutoa kwenye vifungo ambavyo uliishi navyo kwa muda mwingi. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 11 na mstari wa 28, Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen.
Tazama, ni mzigo gani umeubeba? Ni mzigo gani katika maisha yako umeubeba? Ni mzigo gani ulionao? Umeteswa na dhambi kwa muda mwingi, umeteswa na wachawi kwa muda mwingi. Yuko Yesu mahali hapa anaenda kukutua jioni ya leo. Yuko Baba anaenda kutua mzigo wako.
Yes.
Yuko Mungu anaenda kuondoa mzigo uliobeba kwa wakati mwingi.
Yeah, yeah, yeah.
Yuko Baba anaenda kuondoa, lakini anahitaji utayari wako, anahitaji utayari wako.
Amen. Yeah. Yes.
Katika jina la Yesu, Mungu akupe tayari. Katika jina la Yesu, Mungu akupe tayari.
Amen.
Bwana akupe tayari. Bwana akupe tayari.
Amen.
Yetere makulu ya tarabasaka.
Yeah.
Sikia nikwambie, kitabu cha Yohana sura ya 6 na mstari wa 35. Biblia inasema, Yesu akasema, mimi ndimi chakula cha uzima, mtu anilaye mimi hataona njaa kamwe. Yesu anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Watu wa mahali hapa, watu wa Makolomba, watu wa hapa Saidoli, mnakula mahindi, mnakula ngano, mnakula vyakula vya aina vingi. Wakati unakula, kuna wakati utasikia njaa. Ukisikia njaa utapika tena. Nataka nikwambie ya kwamba yuko Mungu, yuko Yesu aliye chakula cha uzima. Huyo akiingia ndani ya maisha yako, hautaona kiu tena, hautaona njaa tena, hautaona njaa tena. Kama ulikuwa na mzigo wa dhambi, akiingia anaondoa, akiingia anaondoa, anaondoa mzigo wa dhambi, anakufanya kuwa kiumbe kipya.
Amina. Yes, chapa makofi na vigelegele.
Sikiliza Reji, Reji, usipige mziki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie mwanadamu, sikiliza nikwambie mama yangu na baba yangu, huko wakati utafika, siku moja tutakutana pale mbinguni, kila mtu atatoa hesabu ya maisha yake.
Yes. Yeah.
Sikiliza binti, na wewe baba, utatoa hesabu ya maisha yako siku moja. Wakati watu wanaenda kukuzika, wamekubeba kwenye jeneza, ndugu zako, jamaa na marafiki watalia, wengine watasema Mungu mlaze mahali pema mtu huyu. Nataka nikwambie ya kwamba hakuna kulazwa mahali pema kama umetenda dhambi, hakuna kulazwa.
Mahali pema. Kama umetenda uovu, ni wakati wa kubadilisha maisha yako, ni wakati wa kujiweka tayari, ni wakati wa kujiweka kwa ajili ya safari ya milele.
Yes. Yes.
Mungu anayaona maisha yako, anakujua binti, anakujua kijana, anakujua wewe baba.
Ndio.
Biblia inasema siku ile kutakuwako kilio na kusaga meno. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke atasema kwamba kwa nini nilizaliwa duniani? Wako watu watayalani matumbo ya mama zao, wengine watalani kwamba ni heri nisingezaliwa, ni heri nisingezaliwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu anaita jioni ya leo, Mungu anaita jioni ya leo. Bwana anataka kukubadilisha, Bwana anataka kubadilisha maisha yako.
Yes.
Rapasaiketere mama riposo maiti siria. Sikiliza, sikiliza nikwambie wewe baba, uko hapa mzee, uko hapa uzee wako malizie kwa Yesu, umalizie kwa Yesu. Uliishi kwenye mateso, uliishi kwenye dhambi, sasa umekuwa mzee una miaka 54. Malizia huo uzee kwa Yesu, malizia
Amen.
malizia huo uzee kwa Yesu.
Ndio.
Kawa ni binti, geuka leo, mrudie Bwana, mrudie Bwana, maana hukumu ya Mungu inakuja.
Amen.
Hukumu ya Mungu ya hatari inakuja.
Ndio.
Hukumu ya Mungu inakuja, mwanadamu, inakuja hukumu ya Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Riposo mighty Syrian tarabasaka. Anayesikia atageuka. Anayesikia watu wa mahali hapa, watu wa kijiji hiki, siku moja Baba atasimama kukuhukumu, maana umesikia imenenwa ndani yako, imesemwa. Yawezekana kweli unakula unashiba, unalala unaamka, unakula unashiba, unalala unaamka, lakini nataka nikwambie ya kwamba siku utakapokufa kama hujamwamini Yesu, Biblia inasema kutakuwako kilio na kusaga meno.
Yes.
Mwanadamu, kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ndio.
Mwanadamu, kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ndio.
Leo Baba anaita, Mungu anaita kwa sauti ya upole, maana Mungu wetu ni pendo. Mungu ni pendo. Mwanadamu, Mungu anakupenda sana. Mwanadamu, Mungu anakupenda sana, na ndio maana yuko hapa anasema, ni kweli yawezekana una pesa unaimiliki, ni kweli yawezekana una magari unamiliki, ni kweli yawezekana umevuna chakula kingi, chakula chako hakitakupeleka popote. Chakula chako mwanadamu hakitakupeleka popote.
Fungua moyo wako.
Yesu ndiye chakula cha uzima.
Fungua moyo wako unayoambiwa yote ni kweli.
Ramaisiria. Yesu ndiye chakula cha uzima. Yesu ndiye chakula cha uzima.
Fungua moyo wako.
Kuna mtu amevuna mahindi, kuna mtu amepata chakula kingi, yuko nyumbani akasema, kwa sababu nimevuna, nafsi yangu tulia, ule chakula ushibe.
Ruhusu Roho wa Mungu ndani ya moyo wako.
Nataka nikwambie, utakufa, chakula utakiacha. Utakufa, chakula utakiacha. Elimu ulionayo utakufa utaiacha. Elimu ulionayo utakufa utaiacha. Uchawi unaofanya utakufa utauacha. Nataka nikwambie, yako maisha baada ya maisha haya ambayo mwanadamu anaishi siku ya leo.
Ndio.
Ramaiketelebosomaitisiantarabasaka. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Watu wa Mungu, watu wa mahali hapa, watu wa kijiji hiki, Mungu anawapenda sana.
Ndio.
Mungu anawapenda sana. Biblia katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wa 27, Biblia inasema kwa kuwa mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa mwanadamu anaenda kwenye hukumu. Baada ya kufa mwanadamu anaenda kwenye hukumu ya milele. Hukumu ya milele mwanadamu, sikia. Ndio. Hukumu ya milele ni hukumu ya milele. Mwanadamu atakaa kwenye moto milele kwa sababu aliishi maisha ya dhambi.
Jiepushe mtu wa Mungu. Tahadhari. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ni hukumu ya milele, ni hukumu ya milele. Wengine watasema, mama, kwa nini ulinizaa duniani?
Wengine watasema ni heri nisingezaliwa mimi. Oh, mmoja atasema ni heri nisingezaliwa. Sikiliza, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 na mstari ule, sura ya 14 mstari wa 6, anasema Yesu, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Sikiliza, huwezi kumuona Mungu, huwezi kuingia mbinguni kama usipoamua leo kumwamini Yesu, kama usipoamua leo kumpokea Yesu.
Ndio. Yes. Yes.
Huyo akiingia ndani anabadilisha historia yako, anabadilisha maisha yako.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Uliishi katika dhambi, anaiondoa ile dhambi. Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema Mungu anakufanya unakuwa kiumbe kipya, maisha ya zamani yanakufa. Waimbaji wakasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Yes. Ndio.
Biblia kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 23, Yesu akasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Oh, karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Ndio.
Karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Amen.
Sikiliza mwanadamu, yako maisha ambayo tunayaendea baada ya kuondoka hapa duniani. Mwanadamu anafanya uchaguzi anapokuwa anaishi hapa chini. Kuna wengine hapa tulipo wataingia jehanamu kwenye moto milele milele, kwenye moto, moto mkali, moto mkali. Lakini kuna watu ambao watafanya uamuzi ulio mzuri, wataiona mbingu, makao ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya mwanadamu. Maana Mungu, sikiliza, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, Mungu hakuweka hukumu ya moto kwa ajili ya mwanadamu.
Amen.
Hapana. Mungu anampenda mwanadamu ambaye alimfinyanga mwenyewe, alimfinyanga mwenyewe siku ya sita. Mungu hapendi kuona mwanadamu akiangamia, hapendi kuona. Na ndio maana kitabu cha Ezekieli sura ya 18 na mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba mimi Mungu sifurahi kifo chake mwenye dhambi, ni heri mwenye dhambi akagairi na kuacha uovu wake. Sikiliza mwanadamu, sikiliza, sikiliza.
Ndio.
Mungu hapendi kuona wewe ukifa katika dhambi yako, hapendi kuona ukifa ukiwa mwasherati, hapendi kuona ukifa ukiwa mzinzi, hapendi kuona ukifa ukiwa mwizi.
Yes. Ndio.
Kuna mtu yuko kwenye ndoa lakini ana ndoa zingine pembeni. Kuna mwanaume hapa yuko kwenye ndoa lakini ana wake wengine pembeni. Sikiliza, hukumu ya Mungu inakuja kama ukufanya uamuzi.
Yes.
Mungu angalie wewe una umri wa namna gani. Mungu angalie wewe una umri wa namna gani.
Ndio.
Wewe kijana wa mtu wa namna gani. Mungu anasimama kwenye haki.
Haleluya. Haleluya.
Mungu anasimama kwenye haki.
Haleluya.
Sikiliza. Mungu anasimama kwenye haki, anasimama kwenye haki.
Fungua moyo wako mtu wa Mungu.
Mwanadamu badilika.
Ndio.
Badilika, acha utani, badilika, acha mchezo.
Ndio.
Sikiliza, wewe hujui kesho yako, hujui kesho utaitwa nani. Sikiliza kijana, hujui wewe kesho utakuita nani.
Ndio.
Kuna mtu awezekana ukaitwa maiti kesho, ukaitwa maiti kesho, ukutengeneza.
Ndio.
Utakuwa mgeni wa nani mbinguni? Utakuwa mgeni wa nani mbinguni? Utakuwa mgeni wa nani kwenye makao ya milele? Utakuwa mgeni wa nani?
Mpe Yesu maisha yako.
Rapasaikitiribu usumaiti silia.
Ni heri kumpa Yesu maisha yako.
Watu wanaosikia neno hili, watu ambao wanasikia neno hili, nataka nikwambie ya kwamba, nataka nikwambie, wakati unayasikia ya maneno, ni heri ukafanya uamuzi leo, ukampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukatubu. Biblia inasema ya kwamba kila mtu atabeba mzigo wake. Mama yako atabeba mzigo wa kwake, baba yako atabeba mzigo wa kwake, na wewe mwanadamu utabeba mzigo wa kwako. Hakuna mtoto atakayebeba mzigo wa baba, hakuna mtoto atakayebeba mzigo wa mama. Kila mtu atabeba furushi lake, na Mungu atamhukumu kila mtu kulingana na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya makutano.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio, kila mtu atabeba mzigo wa kwake.
Ndio.
Mimi nikakata shauri nikasema, mimi nimeokoka, wazazi wangu hawajaokoka sawa, lakini mimi nitakufuata Bwana hata mwisho wa maisha yangu. Hakika Baba, nitakaa na wewe hata niingie mbinguni kwenye malango ya milele.
Yes, yes, yes. Ndio. Ndio.
Mungu akupe neema uelewe, ukae na Mungu, ingia mbinguni.
Amen. Amen. Ndio. Hallelujah.
Riposo mighty Syria. Rakaseketerebosaya.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Sikiliza mtu wa Makolomba, sikiliza.
Amen.
Mungu anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Chakula cha uzima ni Yesu. Chakula cha uzima ni Yesu, sio vile vyakula ulivyoviweka ndani. Umeweka mahindi, umeweka mpunga, umeweka vitu vingi pale ndani. Sikiliza, vile vyote vitatoeshwa, vile vyote vitatoeshwa kwa wakati wake. Yuko Mungu ambaye ni chakula cha uzima. Huyo akiingia ndani hautaona njaa kamwe, hautaona njaa kamwe, hautaona njaa. Sikiliza, mume wako, nimekwambia mume wako atabeba mzigo wa kwake. Kuna mtu yuko hapa anafikiria hivi, niokoke au nisiokoke? Kuna mwingine anasema kwa sababu mume wangu hajaokoka, ngoja nisiokoke. Sikiliza, siku ile kila mmoja atasimama kivyake, kila mmoja atasimama kivyake, kila mmoja atasimama kivyake kutoa hesabu ya maisha yake.
Ndio, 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 ndio. Ndio.
Riposu mighty saita. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wangapi wanaelewa hiyo injili? Wanaelewa hiyo injili? Nyosha mkono useme amen.
Amen.
Rapasakatena mama rapakapapapapa ikitiribusu maiti siliantarabasaka.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Umeteseka sana na magonjwa, umeteswa sana, umeteswa sana usiku, unajikuta ulali, maisha yamekuwa shida, umeteswa vya kutosha, wachawi wamekutesa sana, wamekutesa sana.
Hallelujah.
Nataka nikwambie ya kwamba, nataka nikwambie yuko Mungu ambaye akikaa ndani ya mtu, hata aje Kibwengo, hata aje Makata, hata aje Subiani, hata aje nani, hawatakuweza kwa sababu umembeba Kristo ndani yako.
Amen. Yes.
Haleluya.
Ndio.
Sikiliza, mimi nimezaliwa ni mtoto wa mganga wa kienyeji. Wakati mama akiwa mganga wa kienyeji, nakumbuka siku moja nikaenda kwenye ule mkoba wa uganga. Nilipoenda kwenye ule mkoba wa uganga, kulikuwa na pesa aliweka mama. Zile pesa nikachukua nikaenda nikatumia. Kilichonitokea ni kwamba Makata, chini moja linaitwa Makata, akaja akanipiga. Baada ya kunipiga nikavimba, nikaacha kwenda shule. Niliacha kwenda shule kwa muda mwingi sana. Nikakaa nyumbani. Ile chini ilinipiga chini moja inaitwa Makata. Mama akaniambia kuna kosa umefanya. Sikiliza, kama hujaokoka unaweza ukateswa sana. Ukateswa sana, utateseka mno. Haleluya. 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 Sikiliza. Nikaumwa kwa muda mwingi. Siku moja mama akaniambia naenda kumpandisha Makata wakati huu. Akipanda Makata muombe msamaha. Mama akakaa chini, akachukua ubani na udi, akachoma ule ubani, akachoma na ule udi. Alipochoma Makata likapanda. Alipopanda Makata nikaongea naye. Nilipoongea naye nikamwambia Makata naomba unisamehe. Nikamwambia Makata naomba unisamehe. Nikamwambia ile chini naomba unisamehe kwa sababu nimekosa. Nilimwambia hivyo kwa sababu nilikuwa sijaokoka, lakini leo siwezi kumwambia hivyo kwa sababu ninaye Yesu.
Amen.
Ninaye
Hallelujah.
Yesu, ninaye Mungu anayetenda miujiza na maajabu.
Ndio, ndio.
Haleluya.
Yes.
Nilimwomba msamaha kweli. Zikapita siku mbili nikapona. Mdomo ukapungua nikawa mzima.
Oh.
Lile jini likaondoka. Sikiliza, sikiliza. Uko hapo unateswa, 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 usiku ulali, unapata shida, unapata mateso, majini yako yanawatesa watu. Yuko Yesu mahali hapa leo anaenda kukufungua.
Hey.
Haha, yuko Yesu mahali hapa leo anaenda kukufungua.
Hallelujah.
Lakini Bwana anataka utayari wako.
Amen.
Lakini Bwana anataka utayari wako.
Amen.
Yeye anaenda kukufungua leo. Yeye anaenda kukufungua.
Ndio.
Sikiliza, mimi nilipookoka, wakati naenda nyumbani namkuta mamangu ni mganga wa kienyeji, nilikuwa naugua moyoni naumia, nasogea kwenye ile mikoba ya uganga, nakamata, nanyosha mkono, nasema sikilizeni nyinyi mikoba, sikilizeni nyinyi mizimu, katika jina la Yesu nawaangamiza, naondosha kila makazi yenu na kila nguvu zenu navunja.
Ndio. Safi, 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 safi.
Sikiliza, mama yangu ikafika wakati na yeye akasaliti amri, akaacha yale mambo ya uganga.
Yeah. Amen. Amina.
Nataka nikwambie mpaka leo mama yangu yupo kanisani anamwabudu Bwana.
Hallelujah.
Mpaka leo mama anamwabudu Maana yuko Yesu anaokoa, yuko Yesu anaponya, yuko Yesu anabadilisha.
Amina. Ndio, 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 ndio.
Yesu mwana wa Mungu aliye hai, huyo aliokoa maisha ya mama yangu, huyo aliokoa maisha yangu ndiye yuko hapa, anataka kuokoa maisha ya mama mmoja, maisha ya baba mmoja, maisha ya kijana mmoja aliye tayari.
Amen. Hallelujah.
Chapie Bwana makofi na vigelegele. Tere makuri ya terebosa
Ndio, ndio, ndio.
Rafasaiketere mama liketereboso maitisiria.
Yes.
Yesu anaenda kumbadilisha mtu mahali hapa aliye tayari.
Hallelujah. Yes.
Aliye tayari leo anaenda kubadilika.
Ndio, ndio, ndio.
Sikiliza baba yangu, sikiliza wewe kijana mwenzangu ambaye bado hujaokoka.
Amen.
Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri ndugu yangu.
Amen.
Yeah, Yesu ni mzuri. Sikiliza. Sikiliza nikwambie.
Amen.
Yesu ni mzuri. Yesu akiingia ndani ya maisha yako, ulikuwa mzee, ulikuwa unaelekea kuzeeka, anakurudisha unakuwa binti tena, unakuwa kijana wa tofauti.
Amen.
Yesu,
Hallelujah. Yes.
Yesu. Yesu anaponya magonjwa ya kila aina. Uliteswa na kansa, uliteswa na ukimwi, hakuna ugonjwa ambao Bwana unamshinda, kila kitu anaponya.
Amen.
Rabasaiketerebosai.
Hallelujah.
Umelisikia neno la Mungu.
Ndio.
Hukumu ya Mungu ikaribu kuujilia ulimwengu.
Kwa kweli.
Hukumu ya Mungu ikaribu kuujilia ulimwengu.
Kwa kweli kwa Mungu.
Sikiliza, Roho Mtakatifu anaugua na mtu mmoja. Badilisha maisha yako, badilisha njia zako. Kuokoka kupo. Asikwambie mtu kwamba utaokokaje hujafa. Hamna. Unatengeneza maisha wakati bado unaishi hapa duniani. Unatengeneza maisha wakati bado uko mzima. Kuokoka kupo. Sikiliza ndugu yangu, nimekwambia tutafika mbele za uso wa Mungu. Kila mmoja atatoa hesabu ya maisha yake, atatoa hesabu ya maisha yake. Mungu atakuangalia, atasema ulifanya nini mwanangu?
Ndio. Ndio.
Atakuangalia anasema, sikiliza, kwa sababu wewe ulikuwa mwasherati, kwa sababu wewe ulikuwa mwizi, makao yako ni jehanamu milele. Huko ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno mwanadamu.
Kimbia, kimbia, kimbia mtu wa Mungu.
Ayaya.
Kimbia mtu wa Mungu.
Mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu.
Kimbia mtu wa Mungu.
Ni kweli wewe una dini.
Kimbia.
Kuna mtu anasema mimi nina dini yangu. Una dini kweli, lakini bado unatenda dhambi. Wewe una dini lakini bado ni mchawi. Wewe una dini lakini bado ni mwasherati. Dini yako haijakusaidia. Na mimi nataka nikwambie, siko hapa kuitangaza dini, natangaza habari za Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Hallelujah.
Yes, yes, because Almighty Syria.
Amen. Yes. Ndio. Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Sitangazi dini ya mtu fulani, sitangazi dini ya mtu fulani, natangaza habari za ufalme wa Mungu ambazo Yesu alimwambia Yohana. Yohana akati yupo duniani akasema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya.
Kimbia umpe Yesu maisha yako.
Ukatubu mama, sikiliza, utubu wewe mama, tubu wewe kijana, leo na ipo nafasi, ipo nafasi leo.
Ndio.
Biblia inasema wokovu tumepewa mara moja, mara moja, mara moja ndio tumepewa wokovu.
Yes.
Ni wakati wa kubadilika.
Ndio, ndio, ndio.
Raike saitire mama rikosu maiti siria tarabasaka rapaka papa papa.
Yes, hallelujah. Kimbia mtu wa Mungu, umpe Yesu maisha yako.
Roho wa Mungu nakukaribisha mahali hapa.
Yasikukute kilio na kusaga meno, itakuwa hatari.
Roho wa Baba nakukaribisha mahali hapa. Roho wa uzima nakukaribisha mahali hapa.
Naomba mtu wa Mungu,
Roho wa Mungu tembea katikati ya viwanja hivi na achilia moto kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
karibu mpe Yesu maisha yako. Haijalishi unatoka katika familia gani, karibu mpe Yesu maisha yako.
Yakate maseketerebosaya katika jina la Yesu. Bwana tembea, tembea mahali hapa, tembea.
Siku ya hukumu uko peke yako. Karibu mtu wa Mungu, mpe Yesu maisha yako.
Sikiliza, umelisikia neno la Mungu na unayajua maisha yako wewe binti, unayajua maisha yako wewe kijana. Uijui kesho yako, ila unayajua maisha unayoishi na mambo unayofanya sirini. Yesu anakuhitaji leo.
Yes.
Yesu anaita leo kwa sauti ya upole.
Karibu.
Yesu anaita leo kwa sauti ya upole.
Karibu mtu wa Mungu.
Yesu anaita leo kwa sauti ya upole.
Karibu mtu wa Mungu, mpe Yesu maisha yako.
Leo anaita kwa sauti ya upole. Yesu anataka maisha yako yabadilike. Mungu ni pendo, anawapenda wanadamu. Mungu ni pendo, anakupenda mama yangu. Mungu ni pendo, anakupenda wewe binti, anakupenda wewe kijana.
Yes.
Fanya uamuzi leo ulio sahihi kumwamini Yesu. Fanya uamuzi leo kumkaribisha Yesu ndani ya maisha yako, awe Bwana na Mwokozi, akubadilishe na kutua mzigo wako, mzigo uliobeba, mzigo uliobeba kwa
Hallelujah. Hallelujah.
Ndiyo.
Muda mwingi Baba akakutue leo yake na mama haya nterebu usaya.
Amen. Karibu mtu wa Mungu. Karibu mtu wa Mungu.
Mahali ulipo unaweza kusimama kama umekaa. Mahali ulipo unaweza kusimama kama umekaa. Roho Mtakatifu nakukaribisha Baba, nakukaribisha.
Yes.
Mungu anataka toba ya kweli, anataka toba ya kweli.
Yes.
Simama hapo hapo ulipo.